Vijana wawili wa kike, Maureen Wambugu na Nicola Mwanzo, wanafunzi wa shule ya upili ya Rusinga hapa Nairobi, wanaendeleza hamasa kuhusu ugonjwa wa kisukari na shinikizo la damu kwenye mitaa ya Nairobi. Wasichana hao ambao babu na nyanya yao wamekuwa wakiugua magonjwa hayo wamekuwa wakitoa msaada wa kifedha na matibabu. Kutokana na mradi wao wa Insulin Path, vijana hao wamefanikiwa kuongoza shughuli ya ukaguzi wa magonjwa hayo kwa mamia ya wakazi wa eneo la Kibra katika shughuli ambayo imefanyika katika uwanja wa shule ya msingi ya Olympic.
We financially support underprivileged diabetics living in informal settlements by providing them with insulin and other medications that they may require. So our target is to support the 10 patients who will be providing with the medicines today. And we also hope to expand to support more patients in the future as we grow. Additionally, this year we also hope to raise more awareness as well as about diabetes, let people know the causes, the consequences.
This is the first time that we've handed over the medicines to our patients. So for the last year, we've just been fundraising, we've been getting the patients, talking to hospitals and networking. And this is the first time we've handed over the patients. So this has to be one of our largest achievements.
These are the non-communicable diseases that are really on the rise in the community we have nowadays. And also we are targeting that we be able to treat the people who we get to diagnose with the diseases and follow up after this.
Wanafunzi na walimu wa shule ya msingi ya World Camp Lenana Academy.